Yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa mtukuka, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehma, yani Ar-Rahman, mwingi wa rehma, Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma, ndio takdiri yake. Naanza kwa jina hili la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, ninaanza kwa kusoma sura hii. Alif Lam Mim Sad. Hivyo hivyo Alif Lam Mim Sad ni hurufu muqatta'a. Kitabun unzila ilayka, hiki ni kitabu kilichoteremshwa kwako. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kitabun kwa tankir, anatajiwa kwa tankir, na hii at-tankiru an-naw'i kama wanavyosema wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu, kwamba at-tankiri hapa iliyokuja hapa kitabun ni tankirun naw'iyun, ni ya kuweka namna. Kuweka namna vipi? Lidafi al-istib'ad, imeletwa kwa ajili ya kutaka kuondosha ule kule kuona mbali, kuona umbali. Yani almushrikuna yastabidun an yakuna hadha alquran min indillah. Mushrikuna na makufaru wao wanaona ni jambo la mbali lisilokuwa na jambo muhali kuwa eti hii Qur'ani yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhakkarahum Allah ta'ala biannahu kitabun min naw'i alkutub almunazzala. Allah subhanahu wa ta'ala akawakumbusha wao kwamba hiki ni kitabu miongoni mwa aina za vitabu vilivyoteremshwa ala al-anbiya, almunazzala ala al-anbiya, kama zilivyoteremshwa suhufi za Ibrahima na Musa, kadhalika imeteremshwa Qur'an. Lakini pia inawezekana kitabu tankiri ya ta'dhim imekuja kwa ajili ya kuleta ta'dhim, ay huwa kitabun adhim, hicho ni kitabu kikubwa sana. Kitabun unzila ilaika, hiki ni kitabu kilichoteremshwa kwako. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, basi pasiwe katika moyo wako, yani isipatikane katika moyo wako dhiki yoyote katika kuifikisha hiyo Qur'an. Fala yakun, basi isipatikane fi sadrik, katika moyo wako, harajun, dhiki yoyote, minhu, katika kuifikisha hiyo Qur'an. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, usione uzito katika kuifikisha hii Qur'an. Kitabu hiki ni cha Allah subhanahu wa ta'ala, usione dhiki. Fala yadhiq sadruka ya Muhammad min iblaghi alquran wal indhari bih litundhira bihi wa dhikra lilmu'minin, ili waonye watu kwa hiyo Qur'an au kwa kitabu hicho. Litundhira bihi, ili uwaonye watu kwa kitabu hicho. Wa dhikra lilmu'minin, na ni ukumbusho, na hali ya kuwa ni ukumbusho kwa waumini. Wa dhikra lilmu'minin, na hali ya kuwa ni ukumbusho kwa waumini. Litundhira bihi ay bihadha alkitab litukhawifa bihi alkafirin, hawakutajwa hapa. Wa mau'izatan lilmu'minin, na hali ya kuwa ni mau'idha, ni ukumbusho kwa waumini. Hii Qur'an, kitabu hiki, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Maryam, fa innama yassarnahu bilisanik litubashshira bihi almuttaqin, hakika hapana vingine tumeifanya nyepesi hii Qur'ani kwenye ulimi wako ili uwape bishara, uwabashirie kwa hiyo Qur'ani wenye kumwogopa Allah. Watundhira bihi qauman ludda, na ili uwaonye kwa hiyo Qur'ani watu wabishi, kaumu iliyokuwa na ubishi ndio luddan au aladdu alkhisam, ni yule mbishi mno. Kadhalika Allah anasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, onya, kumbusha, hakika ukumbusho unaonufaisha waumini. Kwa hiyo litundhira bihi, ili uwaonye kwa kitabu hicho.
Kina nani? Alkafirin. Hawakutajwa tu hapo mlango iktifa, au kwa kuwa washatajwa sana hao. Watundhira bihi au litundhira bihi wa dhikra lilmu'minina, na ukumbusho kwa waumini. Kisha asema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni kile kilichoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Ittabi'u, fuateni ma unzila ilaykum min rabbikum, kile kilichoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, yani alquran alladhi ja'akum min indillahi alladhi khalaqakum, fuateni kitu hicho. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msiwafuate wapenzi wengine asiyekuwa Allah. Wala tattabi'u min dunihi awliya, yani wala tattabi'u awliya min dunihi, la tattabi'u shay'an ghayra ma anzala ilaykum rabbukum, ndio maana yake. Wala msiwafuate wengine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo mno mnavyoonyeka. Ile maana ya taklid, qalilan ma, kidogo mno, ma tadhakkarun, mnavyoonyeka, yani mwaonyeka kwa uchache sana, pamoja na mauidha mengi mnayopewa, lakini nyinyi mnawaidhika kidogo sana, hofu yenu imekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo qalilan ma tadhakkarun, i'tiradun tadhyiliyun masuqun litaqbihi hali almukhatabin, ma zaida litawkid alqilla, ay tadhakkuran qalilan au zamanan qalilan, qalilan ma tadhakkarun, ni mara chache mno mnavyoonyeka au kidogo mno mnaonyeka, yote nafaa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kam min qaryatin ahlaknaha, wa kam min qaryatin ahlaknaha, ni miji mingapi tumeiangamiza, kwa maana kathira. Wa kam min qaryatin ahlaknaha, ni miji mingapi tumeiangamiza, kwa maana miji mingi tu. Kathiran ma ahlakna ala alqura, miji mingi tumeiangamiza, tumewaangamiza watu wa miji mingi. Min al-umami as-sabiqa alladhina asawni wa kadhabu rusuli, ambao wameniasi mimi na wakawakadhibisha mitume wangu. Wa kam min qarya, kwa hiyo kam hapa ni ya ikhbari, kam khabariya, wajrur bika ma kunta minhu mukhbira, kwa kam ya khabariya. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. كذلك فأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. Miji mingapi sisi tumeiangamiza na hali ya kuwa yenye kudhulumu, wa hiya khawiyatun ala urushiha, na hali ya kuwa ni yenye kuporomoka juu ya chanja zake, wa bi'ri mu'attala, na kisima chenye kuathilika ambacho kimekufa, wa qasrin mashid, na mahekalu au kasri lenye kuhimarishwa. Vingapi vimeshaangamia? Tumeviangamiza vyote. Wa kama ahlakna min qaryatin batarat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu alwarithin. Kwa hiyo wa kam min qaryatin ahlaknaha, miji mingapi, yani miji mingi tuliyoiangamiza. Fajaaha ba'suna bayatan, iliwajilia wao adhabu yetu na hali ya kuwa wao ni wenye kulala qailula. Afwan, fajaaha ba'suna bayatan, ikawajilia wao adhabu yetu katika wakati wa usiku, ndio bayatan. Au hum qailun, au hali ya kuwa wao ni wenye kulala mchana, qailula. Kuna baadhi ya watu wameangamizwa wakati usiku wamelala, Allah akaziangamiza, akaangamiza miji yao. Fadammarna ba'dahum fi buyutihim laylan qabla yusbihu, baadhi yao tuliwaangamiza wakiwa katika nyumba zao wakati wa usiku, Kabla ya kupambaukiwa na asubuhi. Wajaa al'adhabu ba'dhum naharan fi waqti alqailula, baadhi yao adhabu iliwajilia wao katika wakati wa mchana. Wajaa al'adhabu ba'dhum naharan fi waqti alqailula, katika wakati wa mchana. Usije ukajiaminisha kwamba mchana huu hatuwezi kuadhibiwa, au usiku tumepumzika nyumbani hatuwezi kuadhibiwa. Adhabu ya Allah inaweza kuja wakati wowote. Kwani kuna miji mingapi ambayo tuliiangamiza iliwajilia wao adhabu yetu katika wakati wa usiku wamelala, au wao wamepumzika katika wakati wa mchana, au hum qailun, au hali ya kuwa wao ni wenye kulala wakati wa mchana, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii kwenye aya 97 na 98, afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, je, wanajiaminisha watu wa miji kuwa haitawajia wao adhabu yetu katika wakati wa usiku na hali ya kuwa wao wamelala? Awa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun, je, wanajiaminisha au wanajiaminisha watu wa miji kutowajia wao adhabu yetu katika wakati wa duha na hali ya kuwa wao wanacheza, wamekaa katika michezo yao, katika shughuli zao, mara adhabu inakuja, wanajiaminisha kwamba adhabu haitakuja? La. Fama kana da'awahum, na hayakuwa maneno yao, idh jaahum ba'suna, wakati ilipowajia wao adhabu yetu, hayakuwa maneno yao wakati ilipowajia wao adhabu yetu, illa an qalu, isipokuwa walisema, inna kunna dhalimin, hakika sisi tulikuwa ni madhalim. Yani walipoona adhabu sasa ndio wanakiri, ya Rabbi tusamehe sisi, tuondoshee na kama hii, sisi tulikuwa ni madhalim, kwa kweli hatukujua kwamba mambo yatakuwa hivi. Ndio kauli zao hizo, ndio kawaida yao, wao husema hivyo kila inapowajilia adhabu wanakiri wao kwamba wamedhulumu nafsi zao, kama anavyosema Allah, wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana idha hum minha yarkudun la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun qalu ya waylana inna kunna zalimin fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin, katika suratul Anbiya. Miji mingapi sisi tuliangamiza na hali ya kuwa ilikuwa ni yenye kudhulumu, na tukaanzisha baada yao kaumu nyingine. Tuliangamiza hawa tukaanzisha wengine, tukawaangamiza hawa tukawaanzisha wengine. Na wao walipotambua ujio wa adhabu yetu, mara wakawa ni wenye kukimbia. Msikimbie, rudini kwenye yale ambayo nyinyi mliyafanyia israfu ndani yake, rejeeni kwenye makazi yenu, huenda nyinyi mpate kuulizwa. Basi wao wanalalamika tu, ya wailana inna kunna dhalimin, ewe maangamivu ni yetu, ole wetu sisi, hakika sisi tulikuwa ni madhalim. Fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Kwa hapa anasema hivi, fama kana da'awahum, hayakuwa maneno yao, yani yale malalamiko yao na kilio chao, idh ja'ahum basuna, wakati ilipowajia wao adhabu yetu, illa an qalu inna kunna dhalimin, isipokuwa walisema hakika sisi tulikuwa ni madhalim. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim, na apa hakika tutawauliza wale ambao wamepelekewa mitume kwao, yani sisi wanadamu sote ambao tumeletewa mitume tutaulizwa mbele ya Allah. Wala nasalanna almursalin, na apa tutawauliza mitume. Sisi tutaulizwa na mitume wetu pia vile vile wataulizwa. Alam yatikum nadhir, tutaulizwa maswali, kwani hakuwajieni nyinyi muonyaji? Kwenye kaumu yenu hakuja mtume? Risala hamkuikuta? Hakuna Qur'ani iliyowapa mwongozo? Hakuna walinganizi wanaolingania ambao ni warithi wa mitume wakiwaambia kwamba muabuduni Allah hali ya kuwa peke yake na wala msimshirikishe yeye na kitu chochote? Hamkusikia maneno hayo?
Wataulizwa. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim, ninaapa hakika tutawauliza wale ambao wamepelekewa mitume kwao. Wala nasalanna almursalin, na hakika tutawauliza mitume. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yawma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin, kumbuka siku ambayo atawaita Allah watu, atawaambia mliwaitikia vipi mitume? Ile risala mlioisikia kutoka kwa mliitikiaje? Watu wataulizwa, watu wote, lakini mitume nao pia wataulizwa. Fawarabbik lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun, na apa kwa Mola wako tutawauliza wao wote kuhusu yale waliokuwa wanayatenda. Kadhalika mitume wataulizwa wanaposema Allah, yauma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum, kumbuka siku ambayo Allah atawakusanya mitume, fayaqul, atasema madha ujibtum, mliitikiwa vipi? Wewe Nuhu, jamaa zako walikwambiaje? Wewe Hud, watu wako walikwambiaje? Wewe Saleh, wewe Shuaib, wewe Lut, wewe Ibrahim na wengine. Watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, taulizwa Ibrahim. Narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaq, watu Ishaq wataulizwa. Wa wahabna lahu Ishaq wa Yaqub wa kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Kwa Nuh na yataulizwa, Yaqub, wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Ismaila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala al-alamin. Mitume 18 wametajwa hapa, ingine utaendelea huko. Wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim. Kwa hiyo wote wataulizwa hao, madha ujibitu, Muhammad uliitikiwaje katika jambo moja baada ya jingine, hili hili hili, jamaa zako wamesema nini? Na sisi nasi tutaulizwa, mlisemaje? Madha ajabtumul mursalin, na mitume nao madha ujibitum, mmeitikiwaje? Falanaqussanna alaihim biilmin wama kunna ghaibin, ninaapa tutawasimulia wao kwa elimu, na sisi hatukuwa mbali na jambo la mitume, na sisi hatukuwa mbali na jambo la mitume. Ninaapa tutawasimulia wao kwa elimu. Tukuwasimulia nini? Yale yote yaliyopita katika ulimwengu kwa ilmu kabisa, kwamba wewe uliitikia hivi, ulisema hivi na hivi, kwenye jambo hili wewe ulikataa, kwenye jambo hili ulikubali, kwenye jambo hili wewe ukukubali, yote. Falanakusanna alaihim biilmi, na hapa tutawaelezea wao kwa elimu. Lakini wama kunna ghaibin, na sisi hatukuwa mbali na jambo la mitume, tulikuwa karibu sisi, au na sisi hatukuwa mbali, twawauliza tu kwa ajili ya kusimamisha hujja juu ya nafsi zao. Ukiulizwa wewe, ulikubali ulikataa, si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajui, wewe waweza kudanganya. La, wama kunna ghaibin, na sisi hatukuwa mbali. Haya, hatukuwa mbali, kwa hiyo tunayajua yote, na sisi tutawaelezea habari zao.